Kwa jina naitwa Vincent Lissu Mughwai. Ni mdogo wake na Mheshimiwa Tundu Lissu. Ni mdogo wake anayemfuatia. Tumepokea kwa majonzi makubwa na masikitiko makubwa hizi habari za kupigwa, kushambuliwa na risasi. Ni kitu ambacho labda niseme labda hatukukitegemea kwamba itafanyika kwa magnitude hiyo. Lakini ni kama familia tumeona ni vizuri labda kutoa shukrani, sababu tangu hilo tukio limetokea kumekuwa na watu wengi sana wanamuombea Mheshimiwa Lissu makanisani, misikitini, wananchi wote wa Tanzania kwa ushirikiano wao, kwa ujumla wao, na vile vile hata watu wa nje. Nimeona kuna statements kutoka sehemu balozi mbalimbali. Niliona ubalozi wa Ufaransa, ubalozi wa Marekani, European Union. Kwa hiyo na kuna michango imetolewa, watu wanaendelea kumwombea. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kuja kutoa shukrani kwa watu kumwombea ndugu yetu. Na tunaomba hizi sala ziendelee kwa sababu Mheshimiwa Lissu bado anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea kuimarika. Aliumia vibaya sana. Lakini nafikiri sala zetu kama nilivyosema ndio zitasaidia kumfariji. Kwa hiyo ni kama wito na shukurani kwa watu wote. Na niseme kitu kingine kwamba hali hii ilipotokea, mashambulizi haya yalipotokea, nilipata fursa ya kwenda Dodoma siku hiyo hiyo, na nilikwenda hospitalini pale, hospitali ya Dodoma Hospital pale, na niliona watu madaktari wakishirikiana. Ilikuwa timu ya madaktari nafikiri wengi kama 20 hivi, na walikuwa wakiongozwa actually na katibu mkuu, nafikiri katibu mkuu wa Wizara ya Afya, kitu kama hicho. Sisi tumezaliwa, tulikuwa watu 9, tulizaliwa 9, na kuna wengine wametangulia mbele ya haki. Mimi niseme kama sasa hivi ni kama mdogo wake anayemfuata. Baada ya Tundu kuna wengine wakubwa, lakini yeye ni kama wa katikati hivi. Baada ya yeye anafuata, nafikiri mnakumbuka yule dada alifariki mwaka jana, Christina Lissu. Sasa baada ya yeye ndio mimi nafuata, alafu kuna wa mwisho ndio Kitinda Mimba. Kwa hiyo tumekuwa katika kama familia tangu utotoni, tumekuwa pamoja. Na inauma, unajua kama kitu kinatokea kwa ndugu yako, na unajua ndugu wengi wanapendana, unakuta mmekuwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetushtua sana na kimetusononesha sana. Na ni familia ambayo iko kwa pamoja sana. Naweza nikasema labda bado mapema sana, najua mambo ya uchunguzi yanaendelea, lakini nafikiri watu walio wengi wanahusisha tukio hilo labda na harakati zake za kisiasa. Kama tunavyojua, Lissu ni mbunge machachari sana wa chama cha upinzani. Vile vile ni kiongozi wa chama hicho bungeni, nafikiri ni mnadhimu, ni chief whip bungeni. Na kwa hiyo amekuwa akishiriki katika mijadala mbalimbali ya kisiasa kama mpinzani. Na tunajua kwa sababu ya upinzani sasa, kwa sababu ya mambo ya kisiasa, kuna uwezekano pia kwamba kuna watu wanachuki naye kwa sababu ya misimamo yake ya kisiasa. Tukirudi kwenye tukio kama hili ni kitu cha kusikitisha sana, kwa sababu kwa mimi ninavyojua, ili nchi iendelee ni kuwa na vyama vingi na mitizamo tofauti ni kitu cha kawaida sana. Na actually nafikiri ndio maendeleo ya nchi yanaweza kuja haraka zaidi kunapokuwa na mawazo mbadala. Sasa mawazo mbadala katika mfumo wa vyama vingi kama katiba ya Tanzania inavyoruhusu, hayatakiwi yaishie katika chuki ya namna hiyo. Chuki mpaka ya kupigana risasi. Kama nilivyosema, hatujui ni nani amehusika, lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba hili tukio lina uhusiano na harakati za Tundu za kisiasa. Alishaongea hata katika vyombo vya habari kwamba kuna kama miezi miwili imepita kwamba anafuatiliwa, anatumiwa message, maisha yake yako hatarini, unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajulikana.
Na tukio hili lilivyotokea, nafikiri watu wengi ni kama vile unaweza kufikiri labda walitegemea itafikia huko. Sasa nafikiri kuna haja sasa ya vyombo vya ulinzi, vyombo vya dola vya ulinzi kufanya uchunguzi haraka labda na kujua kubaini waliofanya tukio hilo, kwa sababu sio culture ya Tanzania watu kupigana risasi hivyo, kwa sababu hata hazijulikani. Unajua, mimi najua ndugu yangu sio jambazi, najua ni mwanasiasa, lakini siasa hukumu yake sio risasi. Ni mwanasiasa wa upinzani, mara nyingine anaongea vitu against the government, na wale upande ule nao wanajibu. Ndio siasa ilivyo, hatutakiwi tufikie katika hatua ambayo sasa watu wanapigana risasi. Labda niseme kwamba tangu utoto wake, labda alikuwa ni mtu tofauti kidogo na watoto wengine. Nafikiri tangu utotoni kabisa, labda ninaweza nikasema ile misimamo ile, tumekulia kwenye familia moja, mara nyingine unakuta labda watoto wa, unajua kuna mara nyingine wazazi labda sio wazazi, sio hata watu wengine, tumekulia kijijini sisi, mara nyingine kunakuwa na kuonewa sana watoto, labda mnaenda kuchunga huko unapigwa viboko. Kwa hiyo mara nyingine ni mtu ambaye alikuwa anajaribu ku question vitu kama hivyo. Yaani kwa hiyo niseme ni mtu ambaye ameanza kuonyesha ujasiri muda mrefu. Na kila mtu yuko tofauti. Kila mtu yuko tofauti, lakini mwisho wa siku unasema unakuwa na watu wa aina mbalimbali, lakini mchanganyiko huo ndio unaimarisha jamii.